Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV bwana, kutoka Kinondoni mpaka Mbezi Beach, upepo unapovuma kuja kumfuata mchambuzi wa masuala ya michezo nchini Wilson Oruma. Hii ni PMTV na mimi ni Petro Mzigu. Kwa nini tumekuja kwa Wilson Oruma? Of course utakuwa unafahamu ni moja kati ya wachambuzi ambao wanafuatiliwa sana kupitia radio, television, lakini vile vile kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi tupo naye kujadili yale ambayo yanakuwa yanaendelea hivi sasa katika ulimwengu wa michezo. Bwana kaka, mambo vipi?
Nakuaje?
Poa poa, tuko vizuri kabisa.
Tuko fresh Sana.
Bwana, kanuni ya nne, kanuni ya kukunja nne.
Hmm? Hii kanuni ya kukunja nne lazima mzigo uwepo.
Sasa mzigo
Usipokuwa na mzigo viungo
miguu itakupa ganzi.
utapata shida.
Bwana poa poa. Bwana kaka, bila kupoteza muda tunajaribu kuangalia yale ambayo yanaendelea zaidi kwa hivi sasa na kubwa zaidi ni kwa Dar es Salaam Young Africans kuachana na kocha Said Ramovic na kuungana na kocha mwingine Hamdi. Kwa nini tumekuja kwako? Kwa sababu wewe ni moja kati ya wachambuzi ambao kama kumbukumbu zangu ziko sawa, uliwahi kusema kwamba huoni akidumu sana Said Ramovic ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Nilisema hawezi kuvuka Pasaka.
Hawezi kuvuka Pasaka.
Hawezi kuvuka Pasaka. Yeah.
Uliona nini hasa?
Mwanzo nilisema hawezi kuvuka, ilikuwa Disemba. Yaani Christmas anaweza kula akiwa South Africa. Lakini nafikiri akawa amefanikiwa kula Christmas akiwa Tanzania. Yeah, lakini nilijua tu kwenye namna ambavyo vitu vinaendelea ilikuwa ni ngumu pia kutoboa na Pasaka. Christmas sawa, ilikuwa fresh, lakini kutoboa zote mbili, Christmas na Pasaka, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Cha kwanza nafikiri ni kuhusiana na story kwamba wachezaji hawakuwa wamemkubali coach. Wachezaji walikuwa na mahusiano mazuri sana na kocha aliondoka, Master Miguel Gamondi. Na Gamondi, kwa maoni yangu, haikufanyika fair kufukuzwa. Na nafikiri maoni yangu pia na maoni hata ya wachezaji, haikuwa fair kumfukuza Master Miguel Gamondi kwa sababu ya kufukuzwa imeonekana ni yale matokeo ya mechi mbili, mechi ya Tabora na mechi ya Azam, sio? Lakini kwenye hizi mechi zote mbili kocha alikuwa na uwezo wa kujustify yale matokeo, si ndio? Anaweza kujustify kiufundi na ukamuelewa why kocha alipoteza mechi ya Tabora. Wote tunajua kwamba kocha hakuwa na back four ambayo mara nyingi alikuwa anaitegemea. Ile mechi alianza Dennis Nkane, akaanza Mwamnyeto, akaanza na Azizi, si ndio? Baadaye Azizi akaumia, Aucho akatoka kwenye midfield akaja kwenye center back, sio? Kwa hiyo kulikuwa na hayo mazingira, lakini baada ya hiyo situation, ukiachana scoreboard, yani ukiachana ule ubao wa matokeo, ukienda kuangalia performance ya timu kiwanjani, Yanga haikupoteza performance, ilipoteza tu matokeo ya mwisho. Unakumbuka pia ni mechi ambayo Azizi alikosa penalty, si ndio? Kwa hiyo ni aina ya matokeo ambayo mwalimu kiufundi alikuwa na uwezo wa kujustify, umeelewa? Na nyinyi mkamuelewa, bado mkampa time. Mechi ya Azam alipoteza, tunakumbuka Mabaka alipewa kadi nyekundu, si ndio? Baka alipewa kadi nyekundu, timu imepoteza bao 1-0, lakini let's go back kwenye performance ya timu ilikuwaje? Performance ya Young Africans ilikuwa haina shida, ilikuwa top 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 performance, umeelewa? So when unapo analyze ile timu kiufundi na kisayansi, si ndio? Unasema okay, tumepoteza Scoreboard. Lakini kwa sababu performance ilikuwepo pale, hii performance inatuahidi kwamba uwezekano wa kushinda mechi ijayo upo. Unajua kuna unaweza ukafluku matokeo alafu ukawa huna performance. Hii haiwezi kuguarantee kushinda mechi ijayo. Umeelewa? Lakini ukapoteza matokeo, lakini the performance ilikuwa pale. Kwa sababu unajua football, ndio maana tunasema kwamba mpira hautabiriki. Unaweza ukawa kwenye mechi ukafanya vitu vyote kwa usahihi, lakini still usipate scoreboard, kwa maana usipate yale matokeo ambayo unatamani kuyapata. That's football. Umeelewa? Kwa hiyo Gamondi bado alikuwa na uwezo wa kwenda wa kujustify yale matokeo ambayo yametokea. Kwa hiyo kocha akaja akafukuzwa, ile haikwenda vizuri kwa wachezaji. Wakamleta Ramovic. Ramovic alikuwa ni kocha mdogo. Umeelewa? Uzoefu wake alianza kuja kupata Yanga. Yaani kila alichokuwa anafanya Yanga hasa kwenye Champions League kwake ilikuwa ni record. Mechi ya kwanza kwenye CAF Champions League alishinda akiwa Yanga. Si ndio? Akapata bahati ya kushinda mechi ya pili, mechi ambayo alikwenda kushinda away dhidi ya Hilal. Umeelewa? Lakini tangu siku ya kwanza wachezaji wamepata impression. Unajua kitaalamu tunasema coaches hawa always ni siku ya kwanza unazungumza nini na wachezaji.
Kwa maana ya siku ya wewe kujitambulisha tu kwa wachezaji.
Yes. Si kwamba unajitambulisha kwa wachezaji, unajua. Lakini wachezaji wanasikiliza sasa, huyu kocha yumo humu. Maana mbona? Lakini tangu siku ya kwanza wachezaji walipata impression kwamba huyu kocha hamna humu. Umeelewa? Sasa yes, wanaona kama humu kocha hamna. Umeelewa? Kwa hiyo tangu siku ya kwanza nilipopata hiyo taarifa nikaona kabisa hapa hakuna safari ndefu na huyu kocha.
Kwa maana kwamba alishaanza kuipoteza ile dressing room kabla hata wajeenda kwenye kiwanja cha mazoezi.
Yes. Alishapoteza dressing room kwa muda mrefu. Umeelewa? Sasa on top, timu imeshindwa kuqualify kwa ajili ya robo finali ya Champions League. Mimi of course nilijiweka pembeni kwenye kumlaumu yes Ramovic kwa sababu unakumbuka niliweka quote yangu moja nikasema ni sawa na kumlaumu mwanafunzi wa form 1 kushindwa kufaulu mtihani wa form 6.
Kwa nini?
Wewe ndio utakuwa mjinga unajua. Si ndio? Yaani mwanafunzi wa form 1 hajafaulu mtihani wa form 6, wewe unamlaumu vipi? Huyu kocha alikuwa ni mchanga kwenye michuano ya kimataifa. Si ndio? Na management ilikuwa inajua kwamba huyu mtu ni mchanga kwenye michuano ya kimataifa. Na bad enough wanamfukuza Gamondi wiki moja kabla ya mechi za group stage kuanza. Ilikuwa ni one week. Umeelewa? Sasa kocha ule unamlaumu. Kwa hiyo mimi nilimtoa, yani nikasema mimi kwa matokeo yote ambayo Yanga watayapata mimi siwezi nikamlaumu.
Kwa hatua hiyo kwa kweli mzigo ulikuwa kwa management.
Kwangu ilikuwa ni kwa management. Hawakuwa sahihi kumfukuza Master Miguel na hata mashabiki, unajua mashabiki wanazungumza, si ndio? Mashabiki hawajakubali Gamondi kufukuzwa. Mimi nilikuwa uwanjani mechi ya Yanga na TP Mazembe, si ndio? TP anapata bao la kuongoza, unakumbuka mkwaju wa penalty wa goalkeeper. Na kama na mashabiki wanazungumza, umeelewa? Anasema leo tunaweza tukamlaumu huyu kocha, lakini hatukuwa sahihi kumfukuza Miguel Gamondi. Sasa ni mashabiki wanazungumza. Umeelewa? Kwa hiyo niliona kabisa sioni, na baada tu ya kuwa ametolewa kwenye amesha hatua ya makundi, si ndio? Zikaanza kuja story kwamba umbali kati ya kufukuzwa na Ramovic ilikuwa ni mechi moja tu.
Okay.
Yaani ilikuwa inasubiriwa mechi moja tu. Hiyo mechi hiyo ni sare au kapoteza. So umeelewa? Kocha alikuwa ananyolewa. Umeelewa? Sasa kocha ni kama unajua sasa hivi taarifa ambayo iko ni kwamba kumekuwa na mutual agreement. Yaani ni makubaliano ya pande mbili kati ya Yanga na Ramovic kuvunja mkataba. Si ndio? Lakini as it is, Ramovic amewapiga Yanga counter attack kwa mujibu wa taarifa ambazo mimi niko nazo.
Okay.
Si ndio? Kawapiga Yanga, alishanusa kwamba mimi sina maisha hapa. So alizungumza na management yake waanze kumtafutia kazi. Umeelewa?
Ndo walivyompatia hii kazi ya Belouizdad. Kwa hiyo kocha yeye amewapiga counter attack Yanga. Kwa bwana, before hamjanifukuza mimi niwahi mapema.
Kwa maana kwamba tayari kocha alishakuwekwa kwenye mtego fulani.
Yes. Kocha alikuwa kwenye mtego. Ilikuwa inatafuta tu ni lini na wapi.
Okay.
Si ndio? Ni lini na wapi. Kwa hiyo kocha amewawahi.
Kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, tumeona pia kocha mpya immediately baada ya taarifa ya Ramovic kuondoka imeambatana na paragraph ya kumkaribisha kocha mpya Hamd kutoka Singida Black Stars. Lakini hata kwenye ile CV ambayo Yanga wameiposti hawajaandika ametoka Singida Black Stars. Kwanza inaweza ikawa ni uamuzi sahihi waliomfanya kumleta kocha huyu kwa kipindi hiki kilichobakia na malengo ya timu kwa nusu ya msimu uliobakia.
Yanga nafikiri wao wanachokiona wana uwezo wa kushinda mechi bila hata kocha. Yaani kwa mtazamo ninaouona na vitu ambavyo wanavifanya. Yaani it's like kwa hii ligi ilivyo, it's like wanasema sisi tunaweza kushinda mechi bila hata kocha.
Kwa hii ligi ilivyo na shirikisho.
Sasa wanashindaje? I don't know. Lakini impression na message ninayoipata ni hiyo, kwa sababu ndani ya msimu mmoja Yanga wametangaza kukosea kufanya maamuzi yao mara mbili. Yaani management unajua mkifukuza kocha, si ndio? Manake taasisi mnakubali kuanza upya. Mnaanza upya project mpya, si ndio? So tunakumbuka kama Gamondi aliongeza mkataba na Yanga. Baada ya mkataba wa kwanza kuisha akaongeza. So walipomfukuza soon after, manake management ilikubali, si ndio? Management ilikubali kwamba tulikosea kumuongeza Gamondi mkataba. Unaelewa ninachosema? Mnamfukuza kocha soon after ya kumuongeza ya kufanya extension ya mkataba, manake una admit kwamba hamkuwa sahihi kumuongezea huyu kocha mkataba, si ndio? Mnakwenda sokoni kutafuta kocha mwingine, si ndio? Baada ya muda kidogo tu huyu kocha naye
Miezi miwili na nusu.
miezi miwili na nusu, si ndio? So mnakubali tena kwamba hamkufanya maamuzi sahihi, kwa sababu sasa hivi ilivyo ni kwamba ni makubaliano ya pande zote mbili. Lakini hem tujiulize, okay, ni makubaliano ya pande mbili na kocha ndo ambaye ameleta proposal ya termination, si ndio? Kama Yanga wangekuwa wanataka huyu kocha abaki, si wangekataa? Kama ambavyo Gamondi mwanzo baada ya msimu kuisha, si timu nyingi zilikuwa zinamtaka, walikataa.
Hasa walichoogopa mzigo uliokuja. Mzigo uliokuja ni mkubwa.
Si dola 40,000?
Dola 40,000
Dola 40,000 ni how much?
ni milioni 90 na kitu hivi. 90 na kitu.
Hapo ni milioni 90 na kitu. Yaani milioni 90 na kitu ni sio kitu. Yanga Simba hapo walikuwa wanamlipa Benchika milioni 90 plus. Si ndio? Na Yanga wao wanajinasibu mzigo upi upo. Milioni 90 is nothing. Si ndio?
Kwa kocha ambaye mnaona anaweza akawaongezea.
Yes. Kwa kocha ambaye mnahisi anaweza kumkatimiza naye malengo. Si ndio? Si tunaona namna alivyotumia nguvu nyingi kuwabakiza kina Aziz Ki. Wame overstretch. Si ndio? Wamekwenda hata kwenye budget ambazo ni nje ya utaratibu wa kawaida wa club ili kumbakisha Stephane Aziz Ki. Why? Kwa sababu ni muhimu. Si ndio? Pesa ngapi wamezikataa kwa Clement Mzize? Si ndio? Ni pesa, ni hela nyingi. Clement Yanga hawakutoa hela yoyote kwenye kumpata. Si ndio? Unakataa bilioni 3. Yaani hizi bilioni 3 zinaingia kama zilivyo. Yanga wamezikataa. Why? Kwa sababu na ukiwasikiliza walikuwa wanasema Kwamba kwa sababu hatuoni malengo yetu yakikamilika bila Mzize. Umeelewa? So Yanga kukubali proposal ya Ramovic, si ndio? Maanake wamekubali kwamba malengo yao yana uwezo wa kutimia bila Ramovic. Umeelewa? Na pengine Ramovic angeendelea kubaki kwenye timu wasingefikia malengo yao. Unaelewa? So mara mbili msimu huu management imekubali kwamba imekosea kufanya maamuzi mara mbili.
Lakini kwa kocha ambaye wamemleta hivi sasa, pengine mbele kuna mwanga, kwa sababu tumeiona CV yake, USM Alger akifika fainali na TP Mazembe, alikuwepo katika benchi la ufundi kama assistant na baadaye akachukua timu kama kocha mkuu akiwa na USM Alger, ikiwa ni pamoja na kushinda ubingwa wa Algeria, fundisha JS Kabylie, kocha mwenye uzoefu mkubwa na soka la Afrika kutokea kaskazini mwa Afrika.
Unajua, ndio maana pale mwanzo nilikwambia Yanga wanaamini kwamba they can still win, si ndio? Bila hata kocha. So mimi naamini ili timu iweze kupata mafanikio, consistency ya technical bench ni kitu cha muhimu sana. Kama kwenye ndani ya msimu mnabadili kocha mara mbili, manake hamuamini kwenye sayansi ya mpira, sio? Ramovic kwa muda aliyokuwepo bado tulikuwa hatumuoni kwenye timu ya Yanga. Yaani hatuoni yeye amebadilisha kitu gani kwenye timu, si ndio? Lakini bado timu ilikuwa inashinda goli 5, goli 4, na hata kocha mwenyewe akasema, bwana, mbona kama hii ligi intensity yake iko chini sana.
Baadaye akaja kujitetea kwamba alikuwa anamaanisha timu yake,
Alikuwa anamaanisha timu yake, lakini alisema ligi hii intensity yake ni, nafikiri na yeye alikuwa anajiuliza, yani bado vitu vyangu havijaingia kwenye hii timu, alafu nashinda goli 5, goli 4, yani unaelewa? Nafikiri ni maswali hata yeye alikuwa anajiuliza.
ambapo kwa sayansi ya mpira alikuwa sahihi. Kwa sayansi ya mpira ambapo alikuwa sahihi kabisa.
Kusema?
Kwa sayansi ya mpira, yani kufikiri kwamba yeye bado hajawa na muda kwenye timu lakini bado timu inashinda.
Yes. Umeelewa? Kwa hiyo na yeye, mbona vitu vyangu ambavyo navitaka kwenye hii timu bado havijaingia. Lakini timu inashinda. Tena haishindi wasiwasi, inashinda convincingly goli 5, 4. Sio, umeelewa? Kwa hiyo labda Yanga wanaamini kwenye hilo, si ndio? Kwamba kama Ramovic yeye mwenyewe hata wachezaji walikuwa hawamsikilizi. Wala hao walikuwa hawamsikilizi. Wachezaji hawamsikilizi kocha, na tunaenda kiwanjani tunashinda goli 4. Tunashinda goli 5. Si ndio? Sasa si maana yake tunaweza kocha sasa atakuwa Abiudi Shayo na anaweza kocha anaweza kuwa Abiudi Shayo na timu ikashinda. That's it.
Paka Priva.
Hey. Maana ni kama kusema timu anaweza kuwa hata Abiudi Shayo na timu ikashinda.
Kama ni hivyo basi, kulikuwa kuna ulazima wa kumleta kocha wakati tayari katika technical bench unaye Mwalin ambaye ana vigezo vyote vya kuisukuma timu katika muda uliobakia.
Sasa nafikiri hapo wanaitaka upana wa technical bench. Si ndio? Upana wa bench lao la ufundi. Na Zitizo amemtangaza yule kocha Hamdi kumreplace Ramovic, is it? Lakini vigezo nafikiri havitimii kwa mujibu wa tafiti ambazo nimezifanya. Vigezo havitimii kwa sababu kocha ana UEFA A, ambako UEFA A kwa hapa Tanzania ni CAF Diploma B. Anapaswa kuwa na UEFA Pro License ili Tanzania iwe ni CAF Diploma A. Umeelewa? Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hata Singida wenyewe hawakumwombea leseni kwa sababu nafikiri na wenyewe walikuwa wanaona hawezi kukidhi. Umeelewa? Sasa labda swali ni kwamba Singida hawakuwaambia Yanga kwa bana, jamani, huyu mtu hawezi kuqualify kukaa kwenye benchi kama kocha mkuu. Lakini ukitaka kuwalaumu Singida tena unajiuliza Singida unawalaumu vipi na kati hata wenyewe nimeona kupitia Masanza msemaji wao wanalalamika kwamba kocha wao ametapiwa. Yani kwamba Yanga walizungumza na kocha, sio kuzungumza na Singida, walizungumza na kocha. You understand? Walizungumza na kocha. Na unaweza kujiuliza swali lingine, audacity yao kuzungumza na kocha kabla ya Singida Black Stars wanaitwa wapi? Si ndio? Ndo kuna hizi taarifa ambazo zinasema Hersi alihusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye kumpata huyu kocha
Okay. Hamdi.
Hamdi. Umeelewa?
Okay.
Uko hapo bwana Patrick?
Hapo kwa Singida sasa.
Eh?
Hapo ili kuja Singida.
Ili kwenda Singida.
Au alichungulia?
Umeelewa? Ili kwenda Singida. Na taarifa zinasema zaidi ni kwamba kwenye CV ambazo Yanga wao walikuwa nazo wakati wanamsajili, wanamchukua Ramovic, ni pamoja na CV ya Hamdi pia ilikuwemo.
Okay.
Sasa kama pamoja na walifanyia pia vetting CD ya CV ya Hamdi, waliwezaje kumchukua Ramovic? Kwa sababu ule Hamdi CV yake ni kubwa kuliko ni ya Ramovic. Umeelewa? Kwa hiyo it's like sijajua, lakini kama walikuwa wanajua wanachokifanya. Okay, hatumwamini Ramovic, lakini mtu ndiye naye kwanza. Lakini huku wana uhakika kocha wao mwingine yuko wapi.
Kwa hiyo mchukua huko tayari unajua kuna kocha mwingine huko.
Wanajua, yani wanajua. Kwa sababu mimi nimepata taarifa, yani kikao cha kudiscuss na kumpata kocha hakikuzidi dakika 20.
Okay. Kumpata.
Yani cha kudiscuss taarifa ya Ramovic na kumpata kocha mpya zote hazikuzidi dakika 20.
Taarifa zote mbili ndani ya dakika 20.
Yani kikao kilikuwa cha dakika 20 tu. Unaelewa? Dakika 20 kimeisha, washapata kocha.
Kwa ni kama walishanyosha nguo ya kuvaa kesho asubuhi, ni kuamka na kutoka draw.
Basi walikuwa wameshajiandaa yani. Kwamba bana mtende na Ramovic, si ndio? Lakini tukiona bana hatuwezi kwenda, we have plan B. We have plan B. Oh, plan B yao iko Black Stars. Na hata mimi nimewashangaa Black Stars. Naona kama wanajitekenya, wanacheka wenyewe.
Kushtushwa.
Unashtuka. Ito wanasema umeshtuka. Kule ni kujitekenya na kucheka wewe mwenyewe.
Okay.
Serious, I'm telling you. Kule ni kujitekenya alafu unacheka wewe mwenyewe. How? How? Yaani ni kwa vipi? Yaani ni kwa vipi Yanga wachukue kocha bila top management ya Singida kufahamu?
Na watoke hadharani kumtangaza.
Kwa sababu ambacho tulitegemea kwanza ni taarifa ya Singida kutoka kwa bana, tumefikia labda makubaliano ya pande mbili, tumeachana na kocha wetu Hamdi, si ndio? Baada ya Singida kutangaza hivyo, then Yanga walikuwa wako free kumtangaza kocha. Lakini wala Yanga hawakusubiri. Huyu ni kocha wa timu nyingine, timu nyingine ya ligi. Hapo sasa ndio uone maajabu ya mpira wa Tanzania. Timu nyingine ya ligi mnashiriki kwenye ligi moja, si ndio? Unakwenda kuchukua kocha wa mtu bila wenyewe kujua. Sisi wanapita, unaelewa? Mnakwenda kuchukua kocha wa timu nyingine, si ndio? Bila wenyewe kuwa na taarifa, afu mnakwenda mnamtangaza.
Hiyo wewe ndio unayoikataa kwamba haiwezekani.
Haiwezekani. Hao ni watu wanajitekenya, wanacheka wenyewe.
Na kama ikiwezekana maana basi wote wana matatizo.
Yani kama imewezekana hivyo basi sehemu zote zina shida, lakini kuna kitu cha kutafakari hapo. Kuna kitu cha kutafakari hapo. Mwaka jana KMC walilalamika
Yeah, mwali.
kwa Mwaloni, si ndio? Kwamba Yanga walikwenda kuzungumza na Molin kinyume na utaratibu. Walipaswa kuzungumza kwanza na KMC alafu ndio wazungumze na Molin. KMC walilalamika.
Leo pia nimemsikia Masanza, ingawa ndo huko kujitekenya na kucheka mwenyewe, nimemsikia Masanza anasema Yanga pia wamefanya jambo la hovyo kuzungumza na kocha kabla ya kuzungumza na management ya Singida Black Stars. Si ndio? Sasa timu ambayo rais wake ni rais wa vilabu barani Afrika ndio inaongoza kwa kuvunja taratibu. Tunaelewa? Yaani timu ile ya Yanga, rais wake ambaye ni rais wa muda, lazima kwanza tuweke ni rais wa muda wa vilabu barani Afrika ndo anaongoza timu yake, ndo inaongoza kuvunja utaratibu.
Ambaye anatakiwa asimamie klabu zote ziwe kwenye utaratibu.
Yaani kimsingi yeye timu yake, kwa sababu yeye ndo president wa vilabu, timu yake inapaswa kuwa shamba darasa. Yaani watu wanasoma, watu ukitaka taratibu na waangalia Yanga proper, si ndio? Mnajifunzia, lakini wao ndo wanaongoza kwa kuvunja taratibu.
Au hizi timu zinatoka pengine kuongea hivi kwa ajili tu ya kuclear ile hewa ambayo inakuwa imechafuka baada ya mambo kutokea.
Unaweza ukasema hivyo kwa sababu KMC walisema, wakasema watachukua hatua zaidi, mpaka leo kimya. Singida hawa wamesema, lakini tunajua jambo hili litaenda litabaki kimya. Watford walishawahi kuwashtaki Everton. Everton walizungumza na Marco Silva bila kwanza kuzungumza na Watford. Watford wakashtaki Everton, wakalipa bilioni 15. Tunaelewa? Hilo ni kosa. Yaani ukienda FIFA hilo ni kosa. KMC wamelalamika, lakini mpaka leo wamekaa kimya tena. Black Stars ndo kabisa sitegemei chochote.
Bwana, basi tumalize na hili future ya Yanga iko vipi hasa kuelekea kumaliza msimu huu wa ligi, lakini vile vile maandalizi ya msimu ujao pia hata kwa michuano ya kimataifa kama watamaliza kwenye nafasi zitazowaruhusu kuelekea huko.
Mimi wakati msimu huu tunaanza, Yanga alikuwa ni favorite kwenye kuchukua ubingwa, si ndio? Alikuwa ni favorite, lakini Yanga wameingia kwenye transition wala haikuwa na lazima, si ndio? Yaani kuanza kumfukuza Gamondi, nao tena wameingia wanafukuza kocha mwingine katikati ya msimu, wameingia kwenye transition ambayo haikuwa na ulazima, umeelewa? Kwa hiyo wamewaweka Simba kwenye advantage. Simba wao kama wanavyosema tunajenga timu, na kocha wao amesema wako kwenye 58% ya ujenzi wa timu yao, wanajenga timu
Simba kwenye asilimia 58 kwa mujibu wa kocha wao.
kwa mujibu wa Fadlu, wanajenga timu, si ndio? Lakini kwa haya makosa mengi ambayo Yanga wanayafanya, si ndio? Wameweka Simba kwenye, wamewapa Simba kwenye advantage. Na mimi Simba nitaona ni wazembe kuliko kawaida kwa hali hii ambayo Yanga wako nayo, afu still Yanga wakaenda kuwabiti kwenye ubingwa. Yaani wanapaswa kukaa na waji evaluate, wajitathmini. Kwa sababu sasa hivi Yanga ni kama kwenye boxing, Yanga hapo kwenye kamba unajua. Washashonwa, Yanga sasa hivi hapo kwenye wanabembea kwenye kamba. Sasa mtu tayari yuko anabembea kwenye kamba, baada uende ukammalize, then unampa nafasi ya yeye kurecover. Si ndio? Simba akilifanya hilo, mashabiki wanapaswa kuwauliza viongozi maswali magumu.
Simba wafanye nini ili kwenda na upepo huu wa faida ambayo wanaipata kwa mujibu wako?
Washinde mechi zao. Si ndio? Yaani Simba wanapaswa sio tu kushinda mechi, wanapaswa kumatch kwenye kile ambacho Yanga wanafanya ili washinde mechi. Bwana Peter, umeelewa vizuri hapo?
Umeniuliza Simba anatakiwa kufanya nini? Simba sio tu wanatakiwa kushinda mechi, lakini Simba wanatakiwa kuwa match Yanga kwenye kila wanachofanya ili washinde mechi. Chochote kile ambacho Yanga wanafanya ili washinde mechi, Simba wanapaswa kuwa match Yanga, kwa sababu tayari Yanga ameshaingia kwenye mazingira ambayo hayana utulivu kwenye timu. Yanga sasa hivi utulivu hakuna. Umeelewa?
Tumeona hata baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wengine wakiwa wamekata tamaa. Kuna mtu komenti ya kwanza tu anasema alhamdulillah tukutane msimu wa 2025-26. Lakini tumeona pia Jerry Muro na waraka wake katika comment namna ambavyo kuna mazingira hafurahishwi nayo.
Jerry tumezungumza naye, anawaambia viongozi wa Yanga watoke wazungumze hali ambayo inaendelea kwenye timu yao.
Na pia ndio mashabiki anachokihitaji.
So walimfukuza Gamondi, makocha, mashabiki wamelalamika, lakini ikaenda kimya, akashuka kocha mwingine, sasa hivi wanafukuza, kila mtu yuko kimya.
Ally Kamwe aliongea.
Wanataka top management, viongozi wa juu watoke wazungumze.
Authority sasa.
Yes, watoe ufafanuzi ni kitu gani kinaendelea. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga hawapo kwenye utulivu mzuri. Kwa hiyo Simba kama wakikosa ubingwa, mashabiki wanapaswa kuwauliza viongozi wao maswali magumu.
Bwana mtazamaji, hiyo ni challenge ambayo Wilson Oruma ameiacha kwa viongozi wa Simba, lakini vile vile deni ambalo limeachwa kwa wachezaji na mashabiki wa Simba. Sisi tunamaliza hivyo, nikutakia wakati mwema, endelea kutazama PMTV.
Crazy Rocket now available on PMBet.